Hello, hello, my good people. Hello, everyone. So far, so good. I'm good, and I hope you're also good wherever you are. Thank you so much for always tuning into my YouTube channel. Nawapenda sana tena zaidi. Na sasa guys, sijui kama nyinyi mnaamini Charles hata after kupeana all these fake stories, sababu for me I'm expecting if kama Charles ni kweli anasema that aliweza kuokoa Ibrahim, Ibrahim ndiye anafaa kukuja kwa ofisi ya Senior Dave kusema that aliweza kuokolewa na aliokolewa na Charles. Yeye ndiye anafaa kuja kutoa shukrani ama kuongea ndio watu waweze kuona that Charles si mtu mbaya. Lakini hii ya Charles kukua yeye ndiye anajileta, bado hii kitu mimi siamini. Na nikakumbuka kwa yule msichana wa 254, yule jamaa alikuwa anaitwa Charlie. Guys, to me naona tu ni Charles, sababu alisema Kanono anaweza ni trust sana, ananitrust sana kwa ofisi yake, so mimi acha niende kwa Kanono na wewe uende kwa Freddy. Guys, according to your thinking, huyo Charlie alikuwa nani? Hiyo ni kitu yenye tunafaa kuwa tunajiuliza, sababu Charles anaweza tumia mbinu yoyote ndio waweze kupata kwenye Freddy yako. Kukarudi kukasemekana just the other day kwa Pastor Joshua, if kama dhabihu haitatolewa haraka, Freddy can be kidnapped, yenye tunaomba Mungu isikuje kufanyika. Okay, Charles unarudi unasema that msichana wa Senior Dave alikuwa pamoja na lile kundi la kina Bravo. Yule msichana wakati Charles alikuwa anaingia kwa ile nyumba, alipembelezana na yeye sana ndio aweze kujua we ni nani, umepigia Dave, vitu kama hizo. Na kama alikuwa mtu wa lile kundi ama demu wa lile kundi, chenye kilifanyika pale akingeweza kufanyika. So Charles aache kubebea watu akili. Na kama alikuwa mwenye lile kundi, yule msichana alirepiwa tukiona. Haikuwa ati pale ni kujifanya, haikuwa ati pale ni venye wana fake, alirepiwa tukiona, si ndio watu wangu? So Charles hawezi kuja kutuambia that hakurepiwa na tuliona chochote kenye kilifanyika pale. Tuliona everything chenye kiliweza kufanyika pale. So a lot of things hanandanganya. At least naona kama chenye anaweza kuwa hapa ameongea ukweli ni something to do with Mavingumu na Bravo, sababu amesema Mavingumu kwenye anaishi ni mtu mwenye ako na power zake na ni mtu mwenye watu wakienda pale wanafaa waombe sana. It's good anaambia watu waombe, na akasema that Bravo anatoa nguvu zake pale, so yule akimaliziwa Bravo naye atakuwa ameisha. It's good, but kutrust Charles ni ngumu sana kulingana na matendo yake. Na if kama alikuwa na cover up Senior Dave, mbona alikuwa amekuja na poisoned drink? Kama hakuwa na nia mbaya na Senior Dave, kama alikuwa na protect Senior Dave, mbona alikuwa amemletea the poisoned drink na aka make sure ile drink imekunywiwa na Elvis, sababu Elvis alikuwa pale kama mtu wa kulinda Senior Dave. Labda kama ni Senior Dave alikunywa ile juice ingemfanyia kitu mbaya sana. Ingemfanyia kitu mbaya sana. Mbona alikuja na hiyo drink if kama alikuwa na protect Senior Dave? Mbona after alipewa ile 2 million na akina Bravo ndiye aweze kusaliti akina Senior Dave? Mbona wakati alimbuku lile gari, gari likakosa kukuja na pesa ikaisha tu hivyo, mbona alileta vita kwa Senior Dave na kukuja kuclaim that Senior Dave hakuwa anamlipa ile kazi yenye alikuwa anafanya na akadai that anafaa kumlipa? And during that time ndiye alikuja sasa aka join kile kikundi cha kina Bravo so that ataweza kufanya revenge kwa Senior Dave. So Senior Dave, usipo reason, usipoangalia yale yote ambayo imetendeka hapo nyuma, uiweke tu the pain that you have been going through, Utaona chenye Charles anasema saa hii na utaona kama ni kitu ya ukweli. Lakini Charles ako hapa mission. Charles kuna kitu chenye anataka. Hmm? Alafu kiburi yake anakwambia mimi siyuko hapa kukupembeleza ati kuapologize. Then why are you here? Kwa nini uko hapo if you are not there to apologize? Why are you bringing the stories? Hmm? So Charles ni mtu mwenye amefanya maovu mingi sana. Hmm? Anasema alipigia Gerald na akaweza kumweleza kwenye wale wasichana walikuwa wamefichwa. Guys, ni nani akumbuki venye Senior Dave na Gerald walipiga hiyo kichaka na wakakuja kukua wanaonyeshwa njia na kijana mwenye walikuta amekaa mahali. Alikuwa anasema ile kazi yenye anafanyanga na yeye ndiye aliweza kuwa direct mpaka hapo. Na the tracing of the way mpaka mahali walifika, Gerald alikuwa anakumbuka sababu once amewahi kuwa kwa ile msitu. Hmm? So hapa kukuja kutuambia that walikuwa wanaongea na Chao na Gerald, hiyo kitu pia hailainishi venye anasema. So Charles anajaribu kujicover, anajaribu kujionyeshana yeye ni mzuri, lakini he is not a nice person. Ako mission. So Senior Dave, be wise. Acha kuona the Charles mwenye unaona saa hii, ona the Charles mwenye amekuwa akifanya maovu. Na ukiona the Charles mwenye amekuwa akifanya maovu, uta tolerate that questions zenye mnaulizana hapo na hiyo maswali yenye tunaona mkiulizana hapo, whereas anakusoma yule anakusoma, ndio sasa ataenda kuambia kina Bravo, huyu ni kama anaingia box. So be very much careful, senior. Be very much careful na Charles. Charles a commission, unafaa ukae ukijua hivyo. Watu wangu nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video. Bye.